Naibu wa Rais Kithure Kindiki ametetea juhudi za serikali za kubuni nafasi za ajira kwa vijana humu nchini na ughaibuni. Na katika kikao na wadau mbalimbali alichoandaa katika makazi rasmi ya naibu wa rais mtaani Karen kutathmini hatua zilizopigwa na serikali kuwafikia lengo la kubuni nafasi milioni 1 za kazi kila mwaka. Kindiki amedokeza kuwa kando na vijana walioajiriwa moja kwa moja, serikali na mashirika ya kibinafsi, zaidi ya vijana 200,000 wamesafiri kufanya kazi katika mataifa ya kigeni, wengine 160,000 wakijumuishwa kwenye mradi wa nyumba za bei nafuu na wengine wakihusishwa kwenye mpango wa kuhifadhi mazingira.
We are creating jobs locally, both long-term and short-term jobs, because a job is a job. The campaign theme of President Ruto was Kazi ni Kazi. A job doesn't have to be the permanent and pensionable. That's one type of a job. A job is a job. I have seen some people trying to ridicule the young people, the 160,000 young people now engaged in the housing program, saying these are temporary jobs. What will happen to these young people when the projects are over? If we can engage 200,000, 300,000, 500,000 young people for the next 2, 3, 4 years in this program, as opposed to them staying idle, we will have gone a long way in getting jobs for the people of Kenya.